Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka viongozi kutoka kaunti ya Embu kujiepusha na siasa za kuzusha vurugu na badala yake kumakinika katika kufanya maendeleo. Akizungumza alipokutana na viongozi hao kuangazia vipaumbele vya maendeleo vya kaunti katika makazi yake ya Karen hapa jijini Nairobi, Kindiki alidokeza kuwa wakati wa siasa utafika na kila kiongozi atajitetea kulingana na kazi aliyoifanya. Tazama.
Usidharau wembamba wa reli, gari ya moshi hupita juu yake.
Huku vuta ni kuvute baina ya wandani wa naibu rais Kithure Kindiki na wale wanaoegemea upande wa naibu rais aliyeng'atuliwa madarakani Rigathi Gachagua ukiendelea kushika kasi eneo la Mlima Kenya, naibu rais wa sasa amewataka viongozi kutoka kaunti ya Embu kujiepusha na mtindo huo, akidokeza kwamba wakati wa siasa hatimaye utawadia.
Tumeanza tabia ambayo si nzuri sana ya kupigania makelele na mambo ya vita na fujo. That is a very dangerous culture. And it is not our culture. I know I am from that area. I have passed through Embu town since I was a boy. Unless you want us to continue that way, I plead with us, we stop that behavior.
Akizungumza katika makazi yake rasmi Karen jijini Nairobi alipokutana na viongozi hao kuangazia maendeleo ya kaunti ya Embu, Kindiki hakuwa mchache wa kuwashinikiza viongozi hao kuipa kipaumbele maendeleo, akieleza kuwa hilo tu ndilo litakuwa mizani wakati wa kampeni zijazo.
The people who are trying to distract what we are trying to do for Embu and for our region and for the country will also have an opportunity to explain what they did when they had their opportunity. Ama, when the time comes for mobilization and we put in the party uniforms, unajua sasa hapo hakuna sijui deputy president, hakuna nini, we are party people, isn't it? We'll come and camp hapo, tubembeleze raia, tuseme ile tumefanya, we plead our case, isn't it? Sio kifua, we plead our case, tujaribu.
Kindiki aidha aliwataka viongozi kuelewa juhudi za serikali za kuendeleza maeneo yote nchini kwa ujumla, akisisitiza kwamba ni wakati wa uongozi kuchukua usukani na wala si siasa.
Mambo ya siasa ngojea bwana, we will do politics. Eh? And if you see somebody trying to shine 3, 4 years before an election, that one is a loser. For now, I am not worried about the political environment, not just in Embu, Tharaka Nithi, in any part of the country. It doesn't worry me.
Wito wa Kindiki kwa viongozi hao wakiwa ni baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, hata hivyo, unazidi kukabiliwa na upinzani mkali, hasa kutoka kwa wandani wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. James Baraka, Runinga ya KU.